Father of your kid.
Nimeseparate naye.
The problem is kamejaa uchungu ndani, alimshikilia sana ndani sana. Eh? Eh? Ndio nini?
Ndiyo, alimshikilia, alimshikilia, alikuwa anaumia.
Eh? Mmoja analia muda mwingi, analia peke yake. Eh? It was the mission of devil to destroy you. She's a fighter woman. Huyu msichana mimi sikufahamu vizuri, lakini ni mpambanaji kwenye kufight maisha. Hard work. But I want to tell you one thing. Don't enter again in any relationship. Build your relation with Jesus first. Jenga mahusiano yako mapya na Mungu kwanza. Jenga nini?
Mahusiano na Mungu kwanza.
Mahusiano yako nini? Na Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Hivi yule mtu aliyekuwa kabla hajapata huyo mwanaume hajazaa, akiwa bado ni binti, alikuwa anakaa muda wote akiwa anafanya usafi, anaimba, ni nani?
Mimi hapa.
Eh?
Mimi.
Ni wewe? Huu ndio ulikuwa mpango wa adui, to destroy kilichokuwa ndani yako.
Dadi alikuwa ameshiriki hadi Bongo Flava nani nini ile Bongo Star Search. Alikuwa anapenda kuimba, anaimba sana.
Mpe maiki pale ili wajue, yani it's a gift. Ndio maana nimesema hivi, mtu ninayemwona na mtu namuona hapa, praise God, hallelujah, kama hajazalishwa, niliona akifanya usafi akiwa anaimba sana. Ni nani? Anasema ni Yesu hivyo. Eh? That's what I say, God knows you. Mungu anakufahamu wewe vizuri, unajua wewe. Anafahamu kutoka. Why nimesema hivi ni kwa sababu nimeona kwa nini adui amtumie yule mtu kumdestroy. Kwa malengo la kumdestroy ni kwa sababu ya kuua kipawa kilichokuwa ndani yake. Mpe mic msikie.
Japokuwa sauti yangu dadi inakohoa na kuaruza, lakini nitaimba kwa sababu ni There is power in the name of Jesus.
Inakwaruza.
There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. There is an army raising up. There is an army raising up. To break every chain, break every chain, break every chain. Hallelujah. I see the chain falling. I hear the chain falling. I hear the chain falling. I hear the chain falling. To break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain, break every chain, break every chain.
Bwana amemkumbuka. Oh my God.
Hallelujah. Break every chain.
Unasema?
Very true, Daddy.
Eh?
That is not lying. Amen.
One day I saw her and she was kneeling down, wish to serve God in this place. Is it true?
Sana dadi, yani sana. Kila siku anaongea sema dadi ataniona
It's true, Daddy.
It's true what?
lini?
Even I used to talk with my sister and I say one day I will serve God with that altar.
Yes. Kila siku anasema dadi, mbona nioni?
Okay.
I said, what kind of this thing? I just want to pray, to pray, to pray, to pray, to pray, to pray. So today, when God was talking to me, I saw like a flower dropping juu kwenye kichwa chake. Nilipoona flower, nikaenda kule nyuma, nikarudi tena. So baada ya Mungu akaanza kunipa alipotoka. Najua nini? Kwamba adui ameanza kufight na yeye toka muda mrefu sana. Alikuwa anaikata, yani most of the time ana huku huku, yani two side, two side, two side. Lakini baadaye alipoanza kudecide kuwa kwa Mungu, akapata vita kali sana. Vita kali sana. Kwa hiyo nikasema, what the meaning of this? Kwa nini, why this thing happened? Mungu akaniambia hivi, hii vita ilikuja kudestroy maisha yake ili awe wakatalia, kwa sababu most of the time makanisa mengi ukishamwona mtu kashazaa na mtoto, they reject. Do you know it? Eh? Do you know it? Many churches. Kama akishazaa au tayari. Praise God, hallelujah. Lakini Mungu amemkumbuka. Break every chain, break, break every chain.
Break every chain, break every chain, Break every chain.
Break, break.
To break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. Hallelujah, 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 hallelujah.
Our God is not blind. I told you, God knows you better more than anyone. Mungu amekukumbuka. Mungu amekukumbuka. Yes, Mungu amekukumbuka. Mungu amekukumbuka. Okay. Fine, God loves you.